Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana kwa taarifa zote moto kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mama Dangote, mama mzaa Chema, Simba la Masimba, mama yake na Simba la Madangote. Sasa kuna video hapo imeweza kumuonyesha mama yake Diamond akiwa anaenjoy kweli kweli maisha, anatokea kwake nyumba ambayo Diamond anakuambia aitumia pesa nyingi, na anakuambia kipindi hicho Diamond anajenga nyumba na pale Madale alishoa pesa, kwa sababu kuna kipindi ambacho alikuwa alitoa pesa zote ambazo alikuwa amesave ambazo zilikuwa kwenye account, akawa anajenga ile nyumba. Ikafikia hatua pesa ikakata, ikabidi aanze kuzunguka kupiga show ili aweze kukusanya pesa. Of course alifanikiwa kumaliza nyumba na sasa hivi ni nyumba ambayo mama anaishi, ana furaha kweli kweli, nyumba ya mwanae, yani nyumba ya kwanza. Kwa Diamond kipindi anajitafuta alikuwa anawaza kumjengea mamake mzazi. Amejitafuta, amejipata, pesa ya kwanza au nyumba ya kwanza kujenga ilikuwa ni hii nyumba ya mamake. Akasema kwamba hapa nyumbani nitakuwa niboreshe kwanza kabla ya kufanya vitu vingine vyote vya kwangu. Kwa lazima nijenge nyumba ambapo hata kama nina mwanamke nampeleka nyumbani kwa mama, basi anakuta nyumbani pako vizuri. Lakini vijana wa siku hizi walio wengi tunajisahau sana. Yaani mtu anawaza tu nimeshapata hapa hela mimi, badala ya kuinvest nyumbani, ukuta nyumbani ni pa kawaida sana. Yaani kwa wazazi wake ni pa kawaida sana. Kuna watu mpaka wanafikia hatua hawezi kumpeleka hata mwanamke kwao, wanakuwa wanafikishia hata lodge. Let's say labda kwao ni labda hata ni au Geita kule au ni Bukoba huko. Bukoba sema kidogo, Bukoba ukiwataja Wahaya watakwambia wenyewe hatunaga nyumba mbovu, sisi tumeendelea kitambo sana toka enzi za Nyerere, tuna majumba ya kifahari. Sasa let's say tu unakuta labda una mwanamke wako mpo Dar es Salaam mjini, alafu nyumbani kwenu ni kijijini. Unashindwa hata kumpeleka kule kwenu, unakuwa unamfikishia lodge. Unajua zile ukimpeleka hata labda let's say unaamua kwenda kwenu unamfikishia lodge na hamfiki nyumbani. Kwa hiyo mnakumbushwa jamani, ukipata nafasi ya kujenga, jenga nyumbani kwenu kwanza, weke heshima, alafu sasa baadaye hata kama ukiwa unakula bata, unakula pesa, utakuwa unasikia kwamba lakini alishawajengea kwao, mwacheni anywe, alishawajengea kwao. Lakini sisi vijana wengi tunajisahau kweli kweli. Ukipata pesa ni kutafuta babies wa maana na kubadilisha magari, vitu kama hivyo, lakini unasahau nyumbani. Ukija ukivuta moto, ukikata moto, basi inakuwa ni aibu kweli kweli. Alikuwa anakula bata huku mjini, kumbe nyumbani kwao pa hivi. Diamond yeye alijikwamua mapema sana, kabidi amjengee mamake. Ndio nyumba ambayo inaonekana Madale kama Madale. Sasa ameweza kuposti video hii, mtu angalie kwanza, alafu tuone watu wasema nini kwenye comments. Mama kenjoy na Komasava.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Kama unataka kuangalia unamwona mama mzaa Chema. Huyo akaja akasema kwamba Kigoma kama Kigoma. Mama Dangote akasema mwisho wa reli. Wasema Bibi Tifa mzuri kweli kweli. Mama Dangote umependeza, una halali na haki ya kufurahia maisha, maana mlikotoka ni mbali sana, inabidi ufurahie, enjoy kabisa maisha. Kweli mama, maisha umeyapata. Mama la Masimba Dangote, wasema boss de la boss. Wasema Mama Dangote koma sava. Wasema kwamba mamake bichwa tamu amepata mzee. Mama mjengo huyo, chezea wewe. Wasema kwamba du, happiness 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 sister, mashallah, Mungu amekubariki, unapata kila ambacho unakitaka kwa sasa. Wasema mama la taifa, ukimtoa Mama Samia anayefuata ni mama la Masimba Dangote. Wasema kwamba umependeza sana ndugu yangu, asante kwa kusupport mama la mama. Wasema kwamba du, umependeza sana. Wasema kwamba mamake Simba. Wasema kwamba du, aisee, nasemaje, huu mwaka watakubali tu, mama anazidi kupendeza na nawili kweli kweli. Wasema Mama Dangote mtoto wa boss, mama wa tajiri Simba, umependeza sana mamangu. You are looking like money, unaonekana kama pesa tu, wewe ni kiboko kweli kweli. Nasema mama kichwa pendeza sana, tuache bana kidogo lakini tupumzishe.
Unasema huyo naye analalaka sana. Unasema Mama Chibu kipenzi changu mimi nakupenda sana. Barikiwa siku zote, nakuombeaga yaliyo mema mamangu. Na mashabiki hawa ambao kidogo wanahakikisha wanajiweka karibu na familia ya Mama Dangote, wanasema wenyewe kila siku ni kumwambia tu mema Mama Dangote aweze kufanikiwa, aendelee kuwa bora zaidi. Wasema kula vitu mama, hongera sana, ulizaa na sasa ni haki yako kuenjoy maisha. Kula kile unachokitaka. Unajua tulio wengi sisi tunakulaga tunachokipata. Yaani unakuwa hutaki kula viazi, lakini ndio unavikuta hivyo vipo nyumbani, unafanyeje? Unabidi ule hivyo hivyo. Kwa unakula unachokipata, sio kile ambacho unakitaka. Wanaokula vitu ambavyo wanavitaka ni kina Mama Dangote, kwa sababu anasema mimi sijisikii kula leo wali, sijisikii kula ndizi, sijisikii kula nini, nataka tu nitafutiwe samaki mmoja nichomewe. Wanasema kwamba kula vitu mama. Wanasema mama la mama mwasi wa bie sijui ni Kikongo hiki jamani, inawezekana nikaongea afu kumbe ni matusi. Nasema mama, nimependa bugeli lako, umependeza sana mama. Kidogo tupo bize na maandamano, ila tutarudi kwa burudani zaidi. Nasema Mama Dangote, hiyo nguo umeinua. Nasema kwamba jamani, mama ni mzuri, mama wa dunia kwa sasa, wewe ni mamake na Simba. Unasema kwamba kwa mahitaji karibuni, uko poa sana mama, nakumbuka Kigoma. Mama naomba umpe mwanangu kazi, yupo Kigoma Kibirizi. Mama Dangote please, nakuomba. Unasema bibi yangu wa Ujiji huna baya, bibi wa wajukuu zako wa Kigoma tupo nyuma yako, tunakupenda sana watu wa Nguluka. Unasema kwamba mama aliyetuzalia listar la maana kabisa, mtoto wangu akikuwa nataka awe kama Nasibu kichwa. Ongela. Unasema Mama Diamond ni mama wa wote. Unasema huyu mama yupo simple jamani. Unasema kwamba du, nampenda kweli kweli, huyu dada yuko vizuri. Jamani, hao ni mashabiki kweli kweli wakiweza kutoa maoni yao, wakiweza kuongea kwao. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sisi nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Baki nasi, enjoy kwa updates za kutosha zaidi. Endelea kuenjoy, enjoy kweli kweli. Taarifa hizi tunaweza kusogezea daily. See you once you see me.
We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts